Pengine nimeona hii imekuwa ikitrend sana mtandaoni sasa hivi, watu wanaifuatilia sana kati ya Disconnect ya Harmonize pamoja na Komasava ya Diamond. Hizi ni ya mapiano pia ambazo zimetoka katika kipindi cha hivi karibuni. Kwa maoni yako wewe, ni ngoma za namna gani hasa? Ni watu wako sawa kuziwekea competition hizi nyimbo mbili?
Mimi kwa maoni yangu mimi nyimbo nzuri, lakini japo unajua Nasibu tayari ashakuwa ana mashabiki wakubwa eh.
Yeah.
Ana uwezo kifedha, ana uwezo kinguvu, ana uwezo kimedia, ana nguvu ya kila kitu. Kwa hiyo huwezi sema kumfananisha kazi anayofanya Nasibu anayofanya Harmonize, huwezi. Utakuwa unamuonea tu Harmonize. Lakini Harmonize anafanya kitu kizuri, kinakwenda vizuri, lakini Nasibu tayari ashakuwa, unajua biashara inahitaji mtaji.
Yeah.
Nasibu ashakuwa na mitaji zaidi ya mitatu. Ana mtaji wa media, ana mtaji wa pesa, ana mtaji wa mashabiki. Umeelewa? Kwa mara nyingi lazima atafanya vizuri tu. Ukiangalia hata kwenye platform ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana kuanzia Tanzania, nje ya nchi, Afrika mpaka dunia. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya vizuri hivyo huwezi kukompea na mtu ambaye bado anafanya kwa Tanzania. Lakini yote ya yote Harmonize ni mtu mzuri, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu naye afanikiwe zaidi, kwa sababu anapofanikiwa yeye ndo Tanzania inavyokuwa inakwenda, tunatengeneza, tunaitangaza nchi yetu kwa makubwa zaidi.
Kwenye marketing hapo pia nimeona pia Pogba, mmoja wa mchezaji mkubwa sana wa nje huko, na nimeona pia Diamond anaendelea kutoa remix na nini Gims yule msanii wa Ufaransa pia. Ina maana gani kwenye ngoma yake? Tuone inaenda mbali sana au itakuwaje?
Hiyo sasa ni kiashiria cha kwamba ulichokifanya ni kizuri, kwa sababu ukiona umefanya kitu kinapokelewa na mamilioni ya watu baada ya nchi, na maana umekifanya kizuri sana. Kwa hiyo na sisi kazi yetu sisi mashabiki ni kumuombea na kumpa hongera azidi kufanikiwa na afanye zaidi ya hivi ambavyo sasa hivi anavyofanya.
Kuna hili, hebu tulimalize Issa, la mwisho kabisa hili. Watu wanadai wewe na kijana wako kwa maana Dotto Magari bwana hamko sawa. Yaani kuna ile kwamba sasa hivi tumekuwa mpaka mtandaoni mnajishiana na nini. Hebu niweke sawa hili. Kukoje kwani?
Amna. Tulitengeneza kiki tu. Tunataka tu watu washtuke na nini na nini. Sasa wewe si umekuta Dotto sio yule pale ofisini, si ndo hapa yuko au umemkuta wapi?
Yupo kusema kweli.
Dotto ni mtu ambaye profile picha yake kaweka nani? Si kaweka mimi.
Kwa
Kwa hiyo ni mtu ambaye hawezi. Tunafanya tu utani, tuliamua kufanya tension watu washtuke kidogo. Tulifanya moja kabuma. Kama uliangalia nilipost yani kama tunagombania hela, tunagombania hela ofisini.
Fuatilia.
Post bahati mbaya clip mwisho mimi nacheka. Kwa hiyo mkeka ukacheka. Lakini tunashukuru yuko China. Umefanya vizuri sana. Na ndio video yake ya kwanza. Nisikilize kwa makini. Ndio video yake ya kwanza ya Dotto Magari inafikisha viewers milioni 1 kwenye Instagram page yake.
Sure.
Sasa sikafuatilie.
Ya kwanza ile.
Video yake ya kwanza inapata viewers milioni 1 kwenye Instagram yake. Kwa hiyo inakuwa ni video yake ya pili na ile aliyotoka nayo ambayo nimepost mimi. Ukiangalia kwenye Instagram page nimeipin, ni video ya kwanza ya Dotto na viewers milioni 1.1 ndio alotoka nayo. Mimi ndio mimi kwamba ndio mtoto wangu nimemtoa. Ndio video ya kwanza kumpostia na ndio ipata viewers milioni 1.1.
Yeah, sure.
Na hii sasa ya juzi kwa bado inaonekana mimi bado babake. Najua mimi atoboi.
Hivi kwanza wanauliza sana watu wanapenda chemistry yenu. Watu wanauliza bwana, Issa anaishi vipi sasa na wafanyakazi wake? Ni mtu wa namna gani sasa? Watu wanapenda sana kile ambacho kinaonekana. Ni namna gani hapo boss anapoishi na wafanyakazi wake?
Sasa unajua kila mtu namna maisha anayoyachagua. Mimi kwanza kwenye maisha sijawahi kuwa boss. Mimi nakuwa rafiki wa kila mtu. Ndio maana ukija hapa tu, yani ni kwa sababu wananijua. Lakini zamani kabla kunijua ulikuwa ukuta boss, kwa sababu mimi chakula wanachokula hawa na mimi nachokula.
Sasa.
Kijua wanachokikaa na mimi ndo nachokikaa. Umeelewa eh? Kwa tofauti na sehemu nyingine tajiri huwezi kumsogelea, unajua amekaa ofisini amejifungia peke yake, unashafahamu eh.
Tulia.
Lakini sasa mimi si ni msela, tunaishi maisha yote. Kwa hiyo hatujawa na utajiri wa kiasi kwamba mpaka kuwatenga na watu wengine.
Yeah.
Tumekuwa tuna uwezo wa kula, kusaidia familia zetu, jamii inatuzunguka ile tunawasaidia. Hatujafikia tena hatua mpaka watu na watenga sijui no. Ndio maana tunaishi kirafiki, tunafanya tunapiga story, Dotto ananitania nini, lakini ndio maisha ambayo mimi nimeyachagua.
Kwa sababu ya pesa.
Nadhani ndio maisha mazuri.
Ni vitu gani vya kuzingatia hasa mtu ukiwa na pesa?
Ni maisha mazuri sana. Usikubali pesa ikuendeshe, wewe ndio iendeshe pesa. Kitu kikubwa sana hicho. Ukipata pesa, jitahidi sana pesa isikuongoze, wewe ndio iongoze pesa.
Ni sawa kuonyesha mtu na pesa ukaanza kuwatambia watu wengine, oneni kama kile anachofanya mtoto wako maneno tu magari, ile kuonyesha kwamba na pesa na hichi na nini ile.
Sasa Dotto anafanya utani. Dotto maisha yake yote duniani hapa ni utani. Hajawahi kuwa serious kabisa.
Kwa kile anachokifanya, msitetee, mimi si mtu wangu, ndio nyie wote mnamuona kwenye media.
Namtetea.
Mimi Doto nimeanza kumjua, nyie hamumjui kabisa.
Bado kabisa.
Yaani hamumjui nyinyi, mnajua na yeye, lakini mimi namjua. Unaelewa? Kwa hiyo Doto ni mtu ambaye ana utani sana sana.
Sihara.
Ukiona mshamba sijui nini wala hajawahi kuwa serious, ni mtu ambaye yuko tu kawaida ya.
Ila mjini hawezi kuishi bila Issa Tambuu.
Kijana hana shida ile, tunaishi vizuri, tunashukuru Mungu.
La mwisho kwa watu wanaokutazama.
Mimi nawashukuru sana washikaji zetu wanatunga mkono na tusupport.
Sasa.
Nawakaribisha sana Tambuu Motors, tupo tuna magari ya kila aina ya bei nzuri sana. Kwa hiyo ni wao tukuja Tambuu Motors na kufanya biashara, ninafurahi wanatusupport, wanatuunga mkono. Wametufanya sisi tumekuwa wauzaji wa magari wa kwanza Tanzania kufuatiliwa.
Oh.
Katafuta page ya mtu muuza magari ana video ya milioni 1 kaipost. Haijawahi kutokea, haipo.
Hii ngumu sana.
Kwa hiyo wametugeuza sisi tumekuwa marafiki zao.
Rekodi hiyo.
Kwa hiyo kazi yetu ni kuwashukuru, kurudisha shukrani, kuambia asanteni sana. Wanatumia bando, wanatumia muda, wanatumia chochote, wanatufuata sisi.
Yeah.
Sisi ni nani? Wengine hata sio wanunuzi wa magari. Ni basi tu ile mapenzi.
Fun.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, nawakaribisha sana Tambuu Motors.
Huyu.
Kaka yake Doto.
Tajiri ana watu wake jamani.
Unajua Kinondoni kuna watu wengi, huyu naye yumo mtu
Wewe unakubali kipi kutoka kwa Issa? Issa ni mtu wa namna gani hasa?
Bonge la binadamu ambaye anajua kuishi vizuri na watu, la kwanza. La pili ni mtu ambaye anajua maana ya shida na raha. Hilo la pili. La nne ni mtu ambaye yani wewe ukiwa na tatizo lako lolote ambalo labda kwa mfano labda hivi, ngoja nikuelekeze labda kitu kimoja. Wewe ulionekea maiki, nisikize vizuri kwa makini ndugu.
Mimi nakusikiliza.
Wewe umeletea mpira wako labda gari, mpira, mkizungumza mpira unajua unazungumza nini?
Vyovyote hivyo utakavyomaanisha.
Mpira usiniambie popote anapomaanisha, kwanza lazima uelewe mpira manake nini.
Mpira inawezekana mpira kuna mpira kama gari na kuna mipira ambayo ni gari pia, kuna mpira kama
Kwani hapa ni nini? Hapa wewe hapo unafanya interview sehemu gani?
hapa ni Tambuu hapa.
hii mipira hii.
Hapo hapa kunauzwa nini?
Mipira hii indika.
Sasa kwa nini wewe mpira hujui nini?
Hivi kutokana na kile anachokimaanisha.
Maana nikakwambiaje, ni tajiri ambaye ukimletea hata mpira wako una shida zako, ambao unamwambiaje bwana, mimi bwana na shida hii, gari labda milioni 15 unataka kuuza labda kwa milioni 7 ufanye mambo yako, yeye hana shida. Anakwambia hivi, chukua hii 7, ukipata niletee hela yangu. Sasa wewe umeona wapi kuna showroom ya mtu anafanya hivyo?
Hii iko vizuri hii.
Ndio ujue kwamba huyu mnyama kiasi gani.
Sema nimependa outfit yako hii.
Wewe utaongea vyote tu.
Hii cost kiasi gani?
Bwana, poa bwana, karibuni sana Tambuu Motors.
Wewe ongea vyote.
Hivi watu kama hawa pia ina maana gani kwako ku appreciate kama hivi wanakuja kufuata?
Hawa sasa hawa sio mabraza wetu wa mtaa.
Sasa ngoja nikuelekeze hapa hapa, ngoja ngoja ngoja. Tajiri mimi nitamuelekeza kila kitu. Nikwambia kitu. Huyu yuko kwa sababu ya huyu hayuko kwa sababu ya wa.
Oh, yeah. Yeah, okay. Sasa
Hapo hapo sikutafsiri tena.
bana, umeeleweka vizuri.
Akausha hivyo hivyo.
Asante sana.
Bongo Trendy TV.